Hii ni We Are 2020, vikao vya halmashauri kuu na vya mkutano mkuu vya Chama cha Mapinduzi mkoani Dodoma vimemalizika salama na kutoa matokeo ambayo kila mwana CCM amebakia kuridhika nayo na kuyapongeza kwa kiasi kikubwa. Leo hii nimefika nyumbani kwa ndugu DC Lengai Ole Sabaya ambaye ni mkuu wa wilaya ya Hai hapa, akiwa pamoja na familia yake au vijana wake ambao pia moja kati ya masharti aliyonipa ili azungumze na wao wapate sehemu ya kuonekana, ili aonekane pia na vijana ambao wapo pembeni yake ambao ni kama familia. Kikubwa ambacho kimeleta kwake kutokana na ushawishi wake wa siasa za kanda ya kaskazini, lakini pia siasa za Tanzania kwa ujumla. Amekuwa ndo DC ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini amekuwa anaungwa mkono kwenye baadhi ya matamko ambayo amekuwa akiyatoa. Nataka nifahamu akiwa kama pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyelelewa kutoka UVCCM, anazungumziaje maamuzi yaliyofanyika na wajumbe wa mkutano mkuu hasa kwenye asilimia 100 alizopata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi nakushukuru sana. Kwanza mia wale wanachama waliopiga kura pamoja na kumpigia Mheshimiwa Rais na kumpigia mgombea wao kwa Chama cha Mapinduzi kura, pia walikuwa wanawapigia watoto wao ambao sasa toka awamu hii ya tano ianze ingie madarakani wanasoma na elimu ni bure, hawalipi ada, hawalipi gharama zozote, na serikali hadi sasa imeshatumia 1.1 trillion kwa ajili ya kuwasomesha hao wanafunzi. Wanapigia makusanyo ya serikali ambayo kabla ya mwaka 2015 serikali ilikuwa inakusanya kodi kutoka kwa wananchi bilioni 800, 750 mpaka 800. Sasa inakusanya trilioni 1.2 mpaka trilioni 1.3. Na zaidi sana sio makusanyo, walikuwa wanapigia matumizi ya kodi hizo, ambazo hizo kodi zimenunua ndege 8. Serikali imekwenda Ulaya ikaagiza ndege ikalipa cash, na sasa tuna ndege 8 ndani ya miaka mitatu minne, ambapo mwanzo shirika hilo la ndege lilikuwa limekufa. Sahihi?
Sahihi sana.
Lilikuwa limekufa na lilikuwa scraper, lakini kwa mshangao wa wengi wafanyakazi walikuwa wanalipwa mshahara kwenye shirika lililokufa. Leo kuna ndege 8, ndo haya mabombardier, haya ma Dreamliners, ma Airbus and what have you, zote walikuwa wanapigia kura matumizi ya kodi yao. Walikuwa wanapigia kura urithi wa taifa na rasilimali za nchi Mungu alizoziweka hifadhini. Na wewe utakumbuka, wewe mwandishi, kwamba kabla ya mwaka 2015 twiga anatolewa Serengeti, tembo anatolewa hapa Serengeti, anapandishwa ndege hapa Qatar Airways kia, anaenda Ulaya. Na inaonekana hamna mtu yoyote anayemuona twiga, the tallest beast in the world, hamuonekani, lakini anaingia kwenye ndege bila passport, bila chochote, anaenda. Walikuwa wanapigia kura urithi huo ambao Mungu ametupa uendelee kubaki, na kama ulivyobakizwa kwa miaka minne mitano na Rais Magufuli, walikuwa wanapigia kura uendelee kubaki na uendelee kuwa sustained forever. Walikuwa wanapigia kura ukuta huu wa Mererani hapa ambapo umejengwa kwa amri ya Mheshimiwa Rais ndani ya miezi 6. Na ninyi mtakumbuka miaka michache iliyopita, ukiangalia orodha taifa la kwanza mpaka la tano wazalishaji wa Tanzania, Tanzania inakuwa nchi ya tano. Thamani au madini yanayopatikana Tanzania peke yake, lakini nchi inaambiwa eti Tanzania ni mzalishaji namba 5. Leo wa kwanza mpaka wa tano ni Tanzania yenyewe. Na nani anayejua? Nani kati yenu anayejua kwamba labda hata kipindi cha nyuma hayo madini ambayo yamechimbwa na Laizer kutoka ardhini mawili makubwa yakaweka kwenye national, yakawa sehemu ya National Reserve, yakawa sehemu ya akiba ya taifa, yakaletea taifa heshima yake. Nani anajua kwamba kabla ya hapo labda walikuwa wanayachimba, wanayachepusha, wanapeleka Ulaya, au wasipoyachepusha, nani alikuwa anajua kwamba alikuwa yanapatikana, alafu huko huko chini migodini wanayakatakata na kuyaslice na kuyaondolea thamani na heshima kama sehemu ya reserve ya taifa? Nani alikuwa anajua? Walikuwa wanapigia kura mfumo thabiti na madhubuti uliowekwa na serikali kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali zake. Na hiyo sio kwa Mererani tu, Nyamongo, Geita, Nyarugusu, kote walikuwa wanapigia kura madini yayo na namna yalivyolindwa.
Hao watu walikuwa wanapigia kura wa machinga, wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanampigia kura wa machinga ambao Dar es Salaam, hapa Kilimanjaro, Moshi, pale Arusha, Mwanza, walikuwa ndo wahanga wa kwanza wa suluba za migambo ambao walikuwa wanawasumbua usiku na mchana, wakiwakuta popote wanafanya biashara zao. In any case, hata wewe usingepiga kura hiyo. Wewe usingepiga kura hiyo.
Kwa kweli mimi ningepiga, lakini tafsiri Mheshimiwa DC, wakosoaji wanasema kwamba labda huenda alikuwa peke yake ndio maana alipata hizo 100.
Wewe usingepiga kura hiyo. Utaachaje sasa?
Kuna muujiza wowote ungetokea asingepata 100 kwa maana hakushindanishwa na mtu mwingine?
Angeshindana na nani aliyejenga SGR? Nani angejitokeza mwenye kifua cha kutosha cha kujenga ile SGR? Nani angejitokeza? Nani mwenye nguvu ya kutosha ya kuhakikisha kwamba ile reli ya kati ile ya Standard Gauge Railway inayotoka Dar es Salaam kwenda Makutopora Dodoma inajengwa, wananchi wanaingia, rais anaingia kwenye tunnels zile, unatembea kilomita 1, jambo ambalo lilikuwa linaonekana kama ni ndoto, leo limetekelezwa. Nani angeona? Nani angejitokeza mwenye kifua ambapo kwa miaka karibu 40 watu wanaongea kuhamia makao makuu ya Dodoma, lakini leo wanachama wako wanakula lunch hapo Dodoma, makao makuu ya nchi. Nani mwenye kifua? Brother, nikwambie hivi, watu aina ya Rais Magufuli, watu aina ya kwake, na nilishasema kabla, hawazaliwi kila siku, na inawezekana hata yeye mwenyewe hajijui, lakini kuna kipaji ambacho Mungu amemwekea cha ziada ndani ya nafsi yake, kwa sababu alijua katika nchi hii ya watu wa aina hii, ya watu wabishi wanaobeza kama unavyosema, wanaokejeli kama unavyosema, lazima watakuwepo. Akateua mtu miongoni mwa watu ambaye anajua yeye atachagua tu afocus kwenye kuiongoza nchi. Zamani nchi hii ilikuwa inaitwa Tanzagiza, sio? Tanzagiza, mmesahau? Umesahau kwamba kabla 2015 hii nchi kila siku ilikuwa ni mabishano kuhusu umeme kukatika sehemu mbalimbali za nchi hii. Mmesahau? Kwani Rais Magufuli ameleta mvua? Ameleta mvua? Hajaleta, si ndio? Kama hajaleta mvua, maana yake ni kwamba kulikuwa na watu somewhere wanahujumu heshima ya nchi, wakawa wanauhujumu serikali, na kwa kufanya hivyo wanawahujumu wananchi. Na alisema Mheshimiwa Rais mwenyewe siku moja kwamba Mtera pale tulikuwa tunaambiwa inakauka kila siku. Hasa rais alikuja kumwagia maji, alileta mvua? Ni watu walikuwa na hujumu, wamejulikana, wamenyooshwa ili wanunue majenereta yao wajipatie faida, kipato cha udhalimu kwa wananchi wanaosetwa na kuteswa na kunyanyasika, si ndio? Sasa kwa mazingira hayo, nani mwenye kifua mwingine anaweza kujitokeza kusema I can fight, I can do this? Tunajipima brother. Mbona wewe hujajitokeza kwenda kugombea? Wewe si mwana CCM?
Misri ubunge.
Mbona hujajitokeza? Kwa hiyo katika mazingira hayo hata mwenyewe unajipima, unaona mimi sitoshi. Ndio maana watu wote wanahangaika kumwombea Mwenyezi Mungu. Nani atasema? Dunia nzima, the whole world inazungumza corona, inalitaja jina la corona kana kwamba lina nguvu kuliko jina la Yesu. Alafu mwingine akanyanyuka akawaambia, mimi na nyumba yangu, mimi na taifa langu tutamtumikia nani? Mungu. Tutamtumainia Mungu atakayetibu nchi. Nchi hiyo, ile hadithi ya corona imeishia wapi? Nani mwenye ujasiri huo? Katika mazingira hayo, hata ingekuwa mimi ni wewe, I could not have gone for that.
Ndio maana chama kikakosa mtu wa.
Ndio maana chama hakijakosa brother. Ndio maana nakwambia chama kikaamua. Kwanza mgombea akawa mwenyewe. Tukajipima sisi wanachama wenzake. Tukasema huu mziki huu ni mnene huu.
Na siku zilitolewa nyingi pale kuona jina.
Tukasema huu mziki ni mnene. Wala hamna mtu amewekewa masharti ya kutochukua fomu. Umeelewa? Tofauti na hizi sarakasi au wengine brother, ngoja nikwambie, au wengine wametengeneza demokrasia bandia. Wamekaa kwenye Skype meeting ile ya video meeting, wanaomba kushawishi watu wajitokeze, leo wajitokeze Lissu, leo wajitokeze sijui Mbowe, leo wajitokeze Nyalandu, demokrasia bandia ili kuua udhaifu wa demokrasia ndani ya chama chao. Huku kwetu ni demokrasia ya kazi. Umenielewa? Inapimwa na kazi. Sikiliza watu mtaani, we Korumba. Nenda mtaani tusikiliza watu wanasemaje kuhusu rais. Sikiliza watu wanavyolalamika kwamba uchaguzi huu tungependa, tunaona ni kwamba unapoteza muda, tungeacha tu rais afanyeje? Hujawahi kusikia? Wewe hujawahi kusikia?
Nimesikia, lakini nimesikia mheshimiwa.
Wewe hujasikia? Lakini achana nayo. Kwa hiyo mimi kwa mazingira hayo nakwambia hivi, kujitokeza na kuhakikisha kwamba unaenda kupambana na kipimo cha yale yaliyofanyika miaka 5. Sikiza brother, nenda flyover ya Dar es Salaam. Be honest to yourself.
Angalia ile inazunguka, yani unaona kama ni mambo ambayo tumezoea kuyaona duniani. Mimi nilikuwa naangalia ile animation zile architect za 3D za picha za Ikulu ya Dodoma. You will be surprised. Watu wote wanasema tulikuwa wapi? Mbona kodi, in fact kodi imepungua, tozo zimepungua. Kwenye mazao zimepungua, kodi za kawaida zimepungua. Ni kama uchumi umestabilize hadi tumeingia kwenye uchumi wa ngapi? Wakati kila mtu ana 10,000 yake na 10,000 na thamani. Sio zamani ambapo wewe una 100, wengine wana mabilioni, wewe unakaa kwenye umaskini uliolowea, wengine wana kwenye utajiri uliopindukia, alafu mnasema pesa ziko wapi? Mtaani. Wale wanakuja kuzimwaga kwa rushwa. Leo utakapotafuta 10,000 yako, jasho lako litakuwa na thamani na namna utakavyoitumia kwa discipline na nidhamu yake.
Mikutano yote Mheshimiwa DC ilikuwa live, ilikuwa inaonyeshwa moja kwa moja mubashara, lakini watu bado wanahoji kwa nini hata kura mbili hazijaharibika ikapatikana hata 98, 99 imekuwa 100.
Sasa brother, sikiliza. Hao wanahoji kwa nini kura mbili hazijaharibika au ikawa asilimia 98, hata zingeharibika wangehoji kwa nini mnawachagua wajumbe wa mkutano mkuu wasiojua kusoma na kuandika wanaoharibu kura. Watanzania wana sababu kwenye kila jambo. Sababu kubwa katika hili ni kwamba mtu, yani utoke na Mtumbo, utoke Songea, utoke Biharamulo, utoke Chato, utoke Mkuranga, utoke Arumeru, alafu uende ukaharibu kura Dodoma. That makes sense. Sikiliza, sasa hivi watu wanajua wanachokifanya. Zamani labda mfumo wa kuharibu kura ulikuwa sio zinaharibika, zinaharibiwa. Zamani zile asilimia zinazopungua watu walikuwa wanapima kazi. Leo utaachaje, sikiza, kwenye mazingira kama haya brother, utaachaje kumpa mtu asilimia 100? Kwa hiyo kwa sababu wao wameumbiwa kukejeli, na nimeshasema na nawaambia tena, hata Kristo Yesu, huyo mtoto wa fundi seremala, alipokuwa anafanya kazi zake hapa duniani na akawaponya watu, akawalisha mikate, akawapa na waini, akawapa na samaki, lakini bado walimpiga mawe. Sembuse Rais Magufuli, mwanadamu huyu mwenzetu ambaye anajitoa tu moyo wake na nafsi zake, anajitoa kwa ajili ya taifa lake, lazima watampinga tu. Lakini sio sisi sasa wanadamu wa Tanzania wamejua sio kuhusu tena kuhusu mnachokisema, ni kuhusu tunachokiona. Wanapima kwa kukiona. Angalia bypass ya Arusha pale. Angalia muda uliotumia kutoka Arusha kuja hapa Hai. Umetumia muda gani? Katika mazingira hayo brother, mtamchagua tu. Hata utamchagua tu.
Okay, kwa sababu muda sio rafiki, Mheshimiwa DC, moja ambalo litakuwa sasa kwa faida ya wote wanaotutazama, hasa tukielekea katika uchaguzi wa Oktoba 20, na mwenyekiti anatokana na chama chako pia kupata ridhaa ya kupeperusha bendera hii, lakini pia na Zanzibar nako wamepata ambaye anaenda kupeperusha bendera, kwa maana mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi anaenda kugombea nafasi ya urais. Una lipi la kuongea kwa ujumla katika kuhitimisha haya yote?
Mungu atutunze. Tuione Tanzania iliyoingia katika uchumi wa kati miaka 5 kabla. Kabla hatujakamilisha miaka 5 mingine, tuvuke hatua nyingine. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ameona dhamira zetu. Yeye Mungu atatusaidia kupitia uongozi aliotupa, kupitia wateule wake aliowachagua miongoni mwa watu waongoze nchi. Mungu naye atatufanikisha. Mwisho wa siku hao wanaodhihaki, hao wanaopuuza wataona thamani yake, wataona ubora wake na wataona umuhimu wake wakati yeye akiwa hayupo. Lakini tuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie kuona aina ya viongozi, kiongozi aliyetupa katika nchi ambaye ndio dira, ambaye ndio anaheshimisha taifa, ili atufikishe huko mbele. Shukrani zingine zote hata tusipopewa hapa duniani, Mwenyezi Mungu mwenyewe atatupa mbinguni.
Okay, mimi niwashukuru sana wote mliotazama, lakini niwapongeze wateuliwa wawili ambao wamepewa nafasi na Chama cha Mapinduzi, tukianza kule Zanzibar, Daktari Hussein Mwinyi kwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Daktari John Pombe Magufuli kwa Tanzania Bara kupata nafasi hiyo ambayo wajumbe na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamewaamini. Kila laheri Oktoba 20. Mimi naitwa Korumba The Babas wa Global TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana.
Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.